Hospitali hii inatoa matibabu kwa wakazi wa Kayole na viunga vyake kwa saa 24. Ndani ni hospitali yenye hadhi yake, vifaa vya kisasa pamoja na madaktari wa kushughulikia wagonjwa. Tunampata Jacqueline kitandani, anaumwa, amejifungua leo. Takriban wanawake 10 hujifungua katika hospitali hii kila wiki, na unaweza ukashangaa ukiona vile vifaa vya kifahari vinavyopatikana katika hospitali hii, kisha usikie kwamba hakuna dawa za kupunguza makali au hata chakula. Lakini hiyo ndio hali halisi. Wakati mwingi wagonjwa wanatakiwa kuleta vifaa mbalimbali.
By the time I delivered, there was no water. So akaambiwa ende niletee maji ya kuoga.
Wengine wanalalamikia ukosefu wa dawa za kupunguza uchungu.
Dawa kama saa hii naumwa, sijapewa painkiller yoyote. Nimeambiwa niende ninunue paracetamol. Kwa hivyo hakuna dawa.
Ni tatizo la kawaida tangu mwezi Mei.
Daktari aliniita akaniuliza mambo ya jik, nikamwambia mzee bado hajaleta, akaniambia ni sawa nimwambie aharakishe aniletee pia chakula juu hapa hakuna chakula.
Kaunti ya Nairobi inakiri kwamba tatizo hilo si la hospitali ya Kayole pekee, kwani inakabiliwa na changamoto licha ya kuwa na bajeti ya shilingi bilioni 6.5 zilizotengwa kwa ajili ya afya.
Hakuna.
Upungufu wa dawa uko, lakini hatujapata dawa kutoka kwa KEMSA kwa muda kwa sababu ya kutokulipa.
Hata hivyo, anasema kaunti imelipa baadhi ya madeni yake na sasa watapata dawa kuanzia juma lijalo.
Lipa sasa watupatie dawa worthy about 200 million, right?
Huku kaunti ya Nairobi ikisubiri kupata dawa kutoka kwa mamlaka ya kusambaza dawa nchini, wagonjwa watalazimika kujipanga kiasi cha haja. Ann Mawathe, Nipashe Wikendi.